Ikiwa zimesalia siku chache kwa kidato cha nne nchini Tanzania kufanya mitihani yao ya mwisho, AyoTV na millardayo.com tumezungumza na baadhi ya wanafunzi katika shule za sekondari Kigamboni kwa ajili ya kutueleza namna walivyojipanga na mitihani hiyo na wito wao kwa serikali.
Kwa majina naitwa Flora Paulo Kashinde, nasoma Somangila Secondary School Form 4A. Nimejiandaa vizuri na mtihani tutakaoenda kuufanya na naamini nitafaulu kwa kiwango cha juu. Ndoto yangu kwanza, awali nilikuwa napenda sana kuwa nesi. Kwa sasa mwanajeshi. Nawaahidi wazazi wangu na walezi kuwa nitafanya vizuri katika masomo yangu na kufikia ndoto zangu nilizozipanga.
Naitwa Fatima Saidi, nasoma Somangila Secondary School kidato cha 4A. Mtihani tunafanya tarehe 14 mwezi wa 11 2022. Kwa upande wangu nimejiandaa vizuri na nina imani nitafaulu. Tena nitafaulu kwa wastani wa juu zaidi.
Naitwa Januari Marco Maguru, nasoma form 4B. Kwa mimi nimejiandaa vizuri na mtihani. Wazazi wangu na walezi wanaotutafutia pesa ya kutusomesha na katika malezi pia. Nawaahidi katika mtihani wangu wa NECTA nitapata wastani wa grade B ama A.
Kwa majina naitwa Shukuru Hassan Matimbwa, ni katibu wa masa na chipukizi wa kata ya Somangila, wilaya ya Kigamboni. Sisi leo kama kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana UVCCM kata ya Somangila tumekuja kutembelea wanafunzi wa shule ya sekondari Nguva wanaomaliza kidato cha 4 kwa niaba ya kuwapa semina vijana wetu kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tumekuja leo kuwatembelea kuwapa semina mbalimbali, semina ambazo wanafanya mtihani wao wa taifa. Huu mtihani wao wa taifa tunawahamasisha, cha kwanza kabisa tunawahamasisha wafanye vizuri masomo yao na huu mtihani uliokuwepo mbele yao. Cha pili, tutawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Tutawaombea kwa Mwenyezi Mungu wafanye mtihani mwema na wapate maksi nzuri kata yetu ya Somangila, watuwakilishe vizuri. Cha tatu, tutakuwa nao pamoja, manake wakimaliza tutawapa semina mbalimbali, wakimaliza shule, wakitoka, wakifeli, wakiwa mtaani, wawe na majambo mema, wawe vijana wazuri, watu tusiwapate mapanya road, tusiwapate vijana wa ovyo, tuwapate vijana walionyoka na mstari sahihi zaidi, kwa sababu wengi wao ni chipukizi wa kwetu.
Jina langu naitwa Chichi Masanja, ni diwani mstaafu wa kata hii ya Somangila, manispaa ya Kigamboni au wilaya ya Kigamboni. Tumekuja kutembelea watoto wetu wapendwa ama wanafunzi wa kidato cha 4 ambao wanajiandaa kufanya mtihani. Lengo kubwa ni kuja kuwasalimia, lakini pia na kuwapa matumaini pia ya kufanya mtihani, lakini pia kuwaelimisha ili waongeze juhudi namna ya kujiandaa kufanya huo mtihani.